Mimi naona twende kwanza kwa mganga wangu. Kwa yule mganga mimi naona atanipa majibu.
Na kweli tumaki mimba miezi 12.
Wamekuloga tayari, twende. Twende. Twende, twende, twende.
Karibuni sana.
Ah, asante. Kaa hapa mama.
Karibuni sana. Ndio, habari za leo mama?
Salama tu, habari hapo baba?
Salama, za siku mzee.
Ah, salama.
Ndio, habari.
Bwana wenzako tumekuja hapa haraka haraka.
Ndio.
Hapa sasa kuna mambo ya kusema kufunga kizazi.
Wapi tena?
Oh, waja mama. Kuna waja, kuna nani sijui. Uzazi wa mpango. Watoto hawatakiwi. Wanatakiwa wawili.
Umeanza sasa huo uzazi huo? Aha.
Sasa dokta, mimi nachotaka kwamba wewe unifanyie mpango. Bwana.
Ndio.
Hata kama tutasema sijui tuingie kwenye mpango wa uzazi au nini, isikubaliki. Hata yule mama akisema sijui kameza kidonge nini kinayeyuka tu moja kwa moja. Hakifanyi kazi.
Sasa wewe unakubali uzazi wa mpango huko?
Sijui anakubali huyo. Mimi nakubali huyo.
Eti mama, wewe unakubali uzazi wa mpango huko?
Sasa tunajua vizuri.
Sasa mzee,
Maana akasema twende kwa dokta akakupe utamu ili mambo yaende vizuri.
hao bwana, hao wanawadanganya. Mzee, mimi nawaambia sasa hivi uzazi wa mpango hakuna. Mwache huyu mama na wewe mzae watoto, watoto waishi tumboni humu. Toka zamani mila zetu sisi wanasema watoto wanatakiwa wazaliwe duniani. Mama azae watoto wake waishi tumboni. Hii habari ya uzazi wa mpango mtapata magonjwa. Kama dawa zipo za kutumia, huyu atapona na atazaa vizuri na asiende kliniki huyu.
Sawa. Sawa.
Sawa mzee?
Sawa.
Mama umesikia?
Nimesikia baba.
Kwa hiyo sasa kesho mje tena mchukue dawa.
Sawa.
Atazaa salama tu.
Sawa kabisa. Twende mama.
Haya.
Hey, Baba Njumai. Hii tumbo. Tumbo.
Sasa.
Tumbo. Baba Njumai tumbo.
Tumbo tena sasa linafanya fanyaje?
Sasa nitaenda wapi mwenzako na kliniki sija? Nitaenda wapi? Tumbo.
Unaenda wapi?
Tumbo.
Twende kule kule kwa mganga.
Yaani tumbo najisikia uchungu kabisa. Hapana. Kaniti mtoto yule waje atasaidia.
Hey. Hodi hodi.
Karibu baba.
Tumbo.
Mtoto waja. Sijui waja mwana. Sijui mwani yani. Mwenzako nyumbani matatizo.
Haya baba.
Karibu.
Asante. Hodi mama.
Karibu, karibu.
Karibu.
Asante.
Mama yule analalamika tumbo, sijui nini.
Tumbo. Ah. Sasa baba, maandalizi yale ya nani kwa ajili ya kujifungua tayari mmeshajiandaa?
Hamna.
Hamna.
Nini nijiandae nini? Mimi naenda kujifungua. Mbona nitukane?
Basi kuna usafiri hapa, hata baiskeli hii tumwaishe mama.
Hamna usafiri.
Waja kaa vizuri bwana.
Haya, twende.
Siwezi. Siwezi kwenda hospitali, siwezi.
Nisaidie hapa hapa.
Siwezi.
Halo. Njoo basi hapa mchukue huyu mama msaidie umpeleke hospitali.
Siwezi hata hospitali sifiki, siendi. Siendi. Hey!
Hey mama, vipi?
Ah, tayari.
Tayari?
Tayari.
Jamani, hapa hapa nyumbani.
Tayari, tayari.
Lakini mtoto bahati mbaya mama.
Eh?
Mtoto bahati mbaya.
Mkaniti kwa Baba Njumai kwanza.
Baba Njumai.
Eh?
Odi.
Karibu.
Baba Njumai. Unakumbuka kwamba mama alikuwa mjamzito eh? Tulikushauri lakini ukaenda kwa mganga wa kienyeji. Sasa mama tayari ameshajifungua lakini mtoto bahati mbaya.
Bahati mbaya ndio nini? Bahati mbaya kafutika.
Bahati mbaya mtoto amefariki.
Amefariki. Ah, hii kawaida, timu nyingine itakuja tu.
Sasa baba na mama yangu hapa. Hasa baba.
Nilikuja nikatoa elimu hapa kwamba natakiwa mtumie njia ya uzazi wa mpango, na pia nikataka kuendelea, ukasema niondoke, huna haja ya kuendelea kusikiliza ninachokizungumza. Kwa ushauri ninaotoa, kwa kuwa tayari hayo mambo yameshatokea, natoa ushauri kuwa endapo itatokea tena hali kuwa mama mjamzito anatakiwa ahudhurie kliniki. Kuhudhuria kliniki faida yake kupata elimu ya afya kule, afya ya mama ikoje, kupima wingi wa damu huyo mama na kujua afya ya mtoto, je, anaendelea vizuri. Haya yakifuatwa, hata kama itatokea matatizo, lakini kwa wataalamu. Kwa hii hali iliyotokea hapa ni hali hatarishi kwa mama. Leo tumepoteza mtoto, lakini ungekuwa umehudhuria, umesikiliza ushauri wa wataalamu kwenda hospitali, labda Mungu angeweza kuepusha hayo mambo mengine.
Sasa mama, mimi nataka kusema kitu kimoja.
Ndiyo baba.
Kweli hali hii naona sasa bibi yangu nitakuja kumpoteza bibi.
Ndiyo.
Kwa hiyo mimi nakubaliana mama, toka leo, kutoka kesho, kutoka kesho kutwa, nenda kwa huyu mama akakutekelezee masuala yote ya mpango wa uzazi. Sawa?
Sawa.